Hello, hello, hello. Rafiki, karibu tena kwenye kipindi chetu muhimu sana cha sehemu ya kwanza, part 1 ya episode muhimu ambayo tunaianza wiki hii. Umeendelea kuwa mwanafunzi mwema na familia hii inakupenda. Karibu tuendelee kujifunza kwa kipindi hiki kinachofuata. Alika rafiki yako, ndugu jamaa, share naye link ili aweze kuwa sehemu ya darasa hili. Lakini mwanafunzi mzuri huwa ana kalamu na daftari. Kuwa na mahali pa kuandika wakati Mungu anaendelea kufunua mambo makubwa ambayo ameintend kwa ajili yako siku ya leo. Umebarikiwa sana. Amen.
Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa kutupa nafasi tena ya kujifunza. Tunaomba na kupokea kwamba hakuna confusion mahali hapa, kuna uelewa sahihi ya neno lako. Kila mtu anasikia na kuelewa kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo, anajengwa, anaimarishwa na kuwa mtu bora. Kile ambacho ufunua kazi ya Kristo na kuwa wazi kwenye moyo wake, inamsaidia kwenye utendaji wake na mwenendo wake kama mwamini, ili aweze kuzaa matunda yanayomfanania Kristo aliyekufa na kufa kwa ajili yetu. Katika jina la Yesu, amen. Kwenye sehemu iliyopita tulijifunza kitu gani? Mwamini amependwa jamani. Kupendwa raha jamani. Kupendwa nini? Kupendwa raha. Nishawahi kusikia kupendwa raha jamani. Yesu anatupenda. Mwamini amependwa. Kwa tuliona kwamba Mungu, mtu yeyote ambaye anaitwa mwamini, amemwamini Yesu Kristo, anaogelea katika pendo la Baba. Amependwa na akapokea huo upendo. Sio kwamba Mungu amependa baadhi ya watu, lakini wale ambao ijapokuwa Yesu amekufa kwa ajili ya ulimwengu wote, lakini sio ulimwengu wote uliopokea upendo wake. Kwa hiyo sio kila mtu aliyependwa na Mungu anatembea katika upendo wa Mungu. Kwa sababu upendo wa Mungu, Mungu halazimishi kwa mtu. Unapokelewa kwa njia gani? Kwa imani. Yaani hiyo usisahau hata siku moja. Leo nataka tuangalie kitu gani kingine ambacho Mungu amefanya katika wokovu. Wakati tunaangalia na hii series yetu ya Introduction to God's Plan for Salvation. Kwa leo tunasema mwamini amekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. A believer has been delivered from the power of darkness. Mwamini amekombolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Cha kwanza kinachosumbuaga watu ni kuelewa maana ya nguvu za giza. Ukishindwa kuelewa maana ya nguvu za giza, huwezi kuelewa ukombozi ni nini. Kwa amekombolewa. Neno ukombozi wenyewe linatumika kufundisha kuhamishwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuhamishwa. Sehemu kadhaa neno ukombozi limetumika kwenye neno la Kigiriki apolutrosis. Kwa mfano kwenye Waefeso 1:7 anasema kwa yeye huyo kwa damu yake mnao ukombozi, yani masamaha ya dhambi au masamaha ya dhambi au msamaha wa dhambi. Neno mnao ukombozi, ukombozi pale ni neno apolutrosis. A P O L U T R O S I S. A P O Apo L U L U T R O S I S, apolutrosis. Ambayo neno apolutrosis ambao kwa Kiingereza ni redemption. Ukichezea yale maneno utagundua kuna neno redeem. Maana ku redeem kitu chochote. Redeem, kukomboa. Unachokikomboa maana yake kwenye himaya ya mtu mwingine. Kwa unakileta kwako au unaleta kwenye himaya yako. Uko sawa eh? Unaleta kwenye himaya yako. Nasema umekomboa. Lakini ina maelezo yake kwa sababu hata msamaha wa dhambi ni ukombozi. Lakini inaeleza ukombozi maana yake. Anasema a release, apolutrosis pale, a release effected by a payment of a ransom. A release effected by a payment of a ransom. Ni kuachiliwa kunakotokana na kulipwa fidia. Ina maana hii ni legal activity kabisa, legal activity ya kwamba huyu aliyeachiliwa alikuwa mahali ameshikiliwa kihalali, lakini huyu aliyemchukua kutoka kule amelipa fidia.
Ndio maana siku zote nasema hivi, ijapokuwa Mungu ametusamehe dhambi, haina maana Mungu amepotezea dhambi. Tunaposema tumehesabiwa haki wala hakuna hukumu ya hatia juu ya mwamini, sio kwa sababu Mungu amefumba macho. No, there is an activity ambayo Mungu amefanya. Inaitwa nini? Apolutrosis. A release not freely effected by a payment of a ransom. Ni kuachiliwa kunakotokana na kilichofanyika, kulipwa fidia. Neno ransom pale Kigiriki ni neno lutron. Neno ransom, fidia pale, lutron ni Lutron. Lutron inatumika mara nyingi kuelezea a wage of a slave. Sijui nitumie lugha gani? Yaani kama vile mtu yuko mahali ameuzwa, lakini mimi nimeona ndugu yangu asikae kule, nataka nimrudishe, lakini tayari alikuwa amechukuliwa kama mtumwa. Hiyo ni practice ambayo unaona kwa Wayahudi, unaona kwa Warumi kwenye ambao ndo context ya Biblia, historical context ya Biblia, unaona kwa Warumi, unaona kwa Wayahudi, unaona kwa Wagiriki, ambao mtu anachukuliwa anafanywa mtumwa mahali na kuna sababu ya kufanywa mtumwa. Okay, mmesoma story ya yule mwanamke ambaye watoto wake walikuwa wanatakiwa wachukuliwe na mdeni wakatumikishwe, si ndio? Ni mwanamke wa Sarepta au Mshunami? Mshunami alikuwa na mpunga. Okay, wa Sarepta ndo alikuwa na shida. Mwanamke wa Sarepta alikuwa na watoto na mume wake alikuwa ni nabii, ni mtumishi wa Mungu. Alafu akawa amefariki, akamwacha na madeni. Kwa mdeni akaja anachukua nini? Watoto, akafanya nini? Akawatumikishe badala ya lile deni. Kwa hiyo hawezi kuondoka mpaka deni limelipwa. Kwa hiyo ili wasichukuliwe, either alipe deni au kama amechukuliwa labda atumikishwe miaka 10, alafu baada ya mwaka mmoja anatakiwa akawatoe watoto wake, kile anachotoa inaitwa nini? Lutron, fidia. Maana yake what you pay so that they can be released. Kwa tunasema kazi ya ukombozi ni transactional kabisa. Transactional kabisa. Kuna activity ilifanyika. So hatusemi tu tuko huru, tumesamehewa bure, lakini kwa njia ya redemption, ukombozi. Umeona? Kwa anayepata bure ni sisi. Lakini kikiwa, nikasema kama nakumbuka, kikiwa bure haina maana ni cheap. It's quite different. Free is not necessarily cheap. Au mpaka hii tafsiri na yenyewe. Free is not necessarily cheap. Tafakari tu vizuri. Free is not necessarily cheap. Kitu kikiwa bure haina maana hakina thamani. Nani amewahi kupewa kitu cha thamani bure? Hata Valentine Day, ndugu yangu. Hapo kwa baba wengi naweza wakawa hawajatokewa kwenye ile eneo kupewa kitu bure. Unajua bwana, nilikuwa juzi nacheka sherehe nyingi za wanawake, wanaume ndo wanaumia. Hivi Valentine Day nani analalamikaga hajaletewa zawadi? Mwanaume? Eti jamani. Sasa yani mimi sijaletewa zawadi. Mister so and so analalamika, mimi sijaletewa zawadi. Mimi sijaletewa zawadi bwana. Valentine imepita hivi hivi. Yuko Instagram pale analalamika. Na nyinyi wakaka wenzangu, wababa wenzangu, wake zenu waliletewa zawadi. Hebu funga hiyo page, nenda nyumbani. Lakini sasa kuna mtu hapo nyumbani amenuna, mdomo huko hapa. Nini? Hajaona zawadi ikisalimia. Sasa unaweza wakale mtu akaja na gari lake zito pale. Unaona bwana. Zzz, chini, pum. Limefunikwa pale, likaenda kutolewa nani ya kwanza. Ukaona wow, rangi yako pendwa, wow. Ukaona inakatwa utepe, wow. Ikapita, unaona lile ligari ambalo lilikuwa na inaitwa the dream car. Unachukua nini? Bure. Hujafanyia chochote. Lakini mtu kafanya nini? Hela imetembea. Ukombozi wetu uko hivyo hivyo. Umelala nyumbani, umeweka mikono hivi na miguu umeweka juu ya nyingine, lakini unakuta kitu hicho pa. Sasa ukianza kufurahia, hasa muone huyu anajiamini sana.
Eti anasema yani kabisa ndio imeisha hiyo. Yani niko ndani ya wokovu, yani nafura, niko ndani ya Yesu naburudika. Wale wasioburudika wanakwazwa. Maana wanataka muwe ndani ya Yesu na bado mteseke wote kama mko nje ya Yesu. Najua Wakristo bana wanateseka sana. They are trying to earn what was paid. They try to earn. Umeona sasa eh? Kwa hiyo ni there is something was paid. Na maana inaitwa nini? Apolutrosis. There was a lutron ambayo imefanya nini? Imekuwa taken away. Apolutrosis. A lutron was given away. Haikuchukuliwa kawaida. Na ndio maana Yesu wakati anafundisha kwa kutumia kile ambacho tunaitaga communion. Sio communion, sio meza ya Bwana, kila madini yana maelezo yake. Yaani pale kwenye Mathayo 26:28 anasemaje? Hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya damu yangu ya agano jipya inayomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. This is my blood. Umeona eh? Inamwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa ondoleo la dhambi kweli ni free kwetu, lakini ilimwagika damu ya mtu mwingine. Ina make sense eh? Ina make sense eh? So it is not like it is free for us, but very expensive. Actually, hakuonekana mtu ambaye anaweza kafa kwa ajili yetu. Umeona ilivyo expensive eh? So kwenye maamuzi ya Mungu, he really has to take the best sacrifice. Yeye mwenyewe. Angalia, incarnation. Akachukua mwili. It take power of God for a God to have a body. Umeona eh? Then akaja akachukua nafasi, akawa kama sisi, then he died in our position. Iko sawa eh? Akafa nafasi yetu. So when you are saying salvation is freely given, forgiveness of sin is freely given, we are not bragging, we are praising him. We are not trying to do any other thing. We are just like, wow, huyu mtu amelipa mpaka mwisho yani. Sio kama naelewa eh? Kwamba if I try to add something, actually naidharau hiyo kazi yake. Ina make sense? Maana yake kumbe mume wangu hiyo gari ulioniletea, kumbe hujalipia kila kitu nini? Kuna bima hujalipia, umenikamata kule barabarani. Bima shilingi ngapi? Unaona? Unaona? Kampuni wale maagent wamekuja wamepiga nani, wanasema haijamaliziwa. Is what Christians are doing. Naambia you are not actually generous. Umeingia kwenye mateso. So Wakristo wengi wokovu ni nini? Wokovu ni pale ambapo Yesu amekufa ili uanze kujiokoa. Dada mmoja leo kuniambia, I'll never forget that story. In fact, huyu ameachana na Ukristo, ameona ni famba. Ameona nini? Famba. Sababu unajua ukifundisha Ukristo vibaya, watu wenye akili zao wanaipiga chini. Na sometimes watu wanaita atheist, sio wahuni, ni watu wanaotumia mind. Walipoambiwa uongo wakaamini kwamba this is Christianity, which is a lie. Because they were told, mtu amefafanua Ukristo akaona how makes sense. In fact, alikuwa huru kabla hajawa Mkristo. Alikuwa anafanya makosa yake lakini he was not even guilty basi. Lakini amekuja sasa Christianity akagundua baada ya kuokoka ndo sasa yule aliyemuokoa anamdai vitu vingi zaidi. Alikuwa hatoi zaka, lakini alipookoka akamwambia usipotoa zaka uendi mbinguni. Sasa kwa nini unaleta huku? Na ulimdanganya kwenye mkutano, njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuliwa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hajawahi kuonja pumziko. Hajawahi kuanza pumziko. So anaguta kwamba he's still trying to work to gain salvation. Kwa wokovu ni nini? Wokovu ni kuanza kuokoka. It look like that. Naambiaga huu ni wokovu wa mandonga. Unaokoka kama umeokoka. Unakuwa unaokoka kama hujaokoka na hujaokoka kama hujaokoka vile vile. Kwa hiyo ni kwamba hujaokoka. Sasa ukinipiga ni kama nimekupiga na nikikupiga ni kama nimekupiga vile vile. Kwa hiyo Wakristo wengi wana wokovu wa mandonga. They don't really trust God's work. Yeah. Kwa hiyo they are trying to buy it using sadaka, using good works, using any other activity. Pamoja na kwamba hivi vitu ni vizuri, havitumiki kununua wokovu. Iko sawa eh? Tuko vizuri eh?
Nakumbusha hapo kwa sababu ni msingi sana. Pamoja na kwamba hivi vitu ni vizuri. Jamani, kutoa sadaka ni vizuri, eh? No bad, hakuna a pastor in his sanity, so insanity. In his sanity anaweza akasema it's not good to give. Si ndio, eh? If they are in the church they have rent, they buy vyombo, unaona, eh? They send people to missions and a lot of other activities. In fact, kusaidia watu ambao hawajiwezi. Giving is a good thing, but inakuwa matendo mafu, dead works, when you use it to buy what God does not sell. Iko sawa, eh? Iko sawa, eh? If you are giving to meet needs, perfect. Na ukitaka kujua, let me say also here, ukitaka kujua kwamba Wakristo wengi hawamwabudu Mungu wanapoenda kanisani. Mmoja alipofundishwa ya kwamba uhakika wa wokovu, Yesu amekufa ile dhambi zako, you don't work for it. Akasemaje? And why are we worshiping? So what was the base of their worship? Fear. They were not worshiping God, they were worshiping their fear. Ndio maana if you just remove fear, ukaweka reality, deal done, case closed, settled forever, they say, why are we now coming to church? So their worship was self-service. It was not serving God. Kwa hiyo, naenda uinjilisti sio kwa sababu napenda huyu mtu asiende jehanamu. Naogopa mimi nisiende jehanamu. Umeona? Kwa hiyo anasema nikiacha tu kwenda uinjilisti nimepotea, nitaenda motoni. Ndio maana anasema siku zote Wakristo wengi hawampendi Mungu, wanaogopa jehanamu. Narudia tena, Wakristo wengi hawampendi Mungu, wanaondoa jehanamu, wanaogopa jehanamu. Ndio maana ukiondoa jehanamu kwenye picha zao, ukiondoa kukosa mbingu kwenye picha zao, ukiondoa moto wa milele kwenye fahamu zao, immediately they stop going to church, they stop giving, because they were serving their fears. But perfect love casts out fear, because in fear there is nini? There is condemnation. So Mungu, okay, je, palipo na upendo bado kuna good activities? Yes, because love is not necessarily with fear. Kwa hiyo ni shida ya watu wengi. Many Christians are acting out of fear. I don't really love God. Yaani hana issue na Mungu, yani self-service. Self-service. Ndio maana kwa wengi wanakuwa watakatifu Jumapili. Sasa Mungu yuko hapa. Wakitoka, Mungu shamalizana kule. Kila mtu na mambo yake, hamsini zake. Tutaona Jumapili ijayo. Nimekupa fungu lako la 10, usiguse 90 yangu. Sawa? Shamalizana, shakulipa. So it's very important to understand nafasi ya matendo katika imani. Haianzi matendo ili uokolewe. Tunatenda matendo mema kwa sababu tumeokolewa. It's a love to God. So unaona, eh? Ni expression of our new identity, asili yetu mpya katika Kristo. Sasa this kind of mixture, ndo maana legalism ni kitu kibaya sana. People are acting off point. Sawa, eh? People are acting off point. Kwa hiyo hilo la msingi sana. Then wow, hiyo ni background, eh? Tulipotoka. Sijaanza somo la leo. Yeah. Lakini whole lot of study of salvation. Kwa ukombozi ni kazi ya Yesu, eh? We are the beneficiaries. We did not die for salvation. He died. Na iko wazi, tulipita kwenye uchambuzi wa Warumi, kwa Waebrania 10, tukacheki aina za dhabihu zilizokuwa zinatolewa hazikuweza kusafisha kabisa wenye dhambi. Lakini dhabihu ya Yesu Kristo inatakasa muda gani? Milele. That's very important. That's very important. Now, ngoja niwaambie sasa, kwa nini napenda kusisitiza? Ndugu na ndugu zangu, ngoja niwaambie. Injili ya kweli peke yake inaondoa Wakristo wanafiki. Nataka izame kwenye moyo wako kabisa. Inaondoa nini? Wakristo wanafiki. Narudia tena. Injili ya kweli inaondoa Wakristo wanafiki, hata kama dini zaandiki.